Upande wa bara, ili kujenga msingi wa kushinda majimbo mengi tukijaliwa 2025 kwa upande wa bara, kwa upande wa Tanganyika. Lakini kwa upande wa Zanzibar tunajiandaa kushinda kwa ushindi mkubwa na kuchukua serikali ya Zanzibar chini ya mgombea wake na rais wetu mtarajiwa ndugu Othman Masoud Othman. CCM wameanza kuchanganyikiwa, na ndio maana wakaja na sijui washa kijani sijui zima zote. Ile ni kuchanganyikiwa, na watachanganyikiwa zaidi, kwa sababu hawakutaraji kuona kwamba moto wa kafu, moto wa ACT Wazalendo unakuja kwa kasi kubwa. Kwa hivyo, ndugu wajumbe, tunachowaomba ni kwamba sasa hivi tunaelekea kujiandaa na uchaguzi. Wito wangu ni kwamba jimbo la Wete, mkoa wa Wete, Pemba na Zanzibar, sasa hivi kazi iliyoko mbele yetu ni moja tu, ya kuhakikisha kwamba tunaziandaa kura za ndugu Othman Masoud Othman kumpeleka Ikulu 2025. Hakuna mgombea, hatutaki kusikia kwamba kuna vurugu za wagombea. Na mimi nawatahadharisha sana, kwa sababu moja kati ya jambo sasa hivi linalotupatisha shida katika chama ni vurugu za watu kufanya makundi kwa ajili ya kugombea. Sasa hivi kazi za chama hazifanywi, lakini sasa hivi majimbo mengine na mkoa na mikoa mingine, vurugu kubwa ni watu kukusanya makundi usiku usiku kwa ajili ya kufanya vikao vichochoroni kwa ajili ya watu kujiandaa na kugombea. Nakwambieni jamani, tafadhalini, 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 kila mwenye nia yake, kwa sababu chama bado hakijatangaza utaratibu wa kuwapata wagombea. Naomba tuliweke sawa. Chama bado hakijaruhusu utaratibu wa watu kutafuta wagombea. Utaratibu utakapofika utatangazwa rasmi kwamba utaratibu ni huu. Kuwa na wagombea wanaonekana kujituma katika chama. Mambo ya kubabaishana sasa yamepitwa na wakati. Na kuhakikishieni, mambo ya ubabaishana sasa hivi yamepitwa na wakati. Tunahitaji tuwe na commitment na chama. Tunahitaji tuwe na wagombea walio na adabu na nidhamu ya chama. Tuwe na wagombea ambao wakipewa nafasi watakuwa ni sehemu ya kukijenga chama. Chama chetu sisi kitajengwa. Sehemu kubwa ya wanaojenga chama ni hawa watu wanaopewa nafasi za ubunge, uwakilishi na madiwani. Kwa hivyo